Eva Mheshimiwa CS, former governor wa Masaku, Dr. Alfred Mutua, ni watuma pole ciake cia dhati Palawi na asa no kuko kona kwe pole. Thank you very much. Karibu Mheshimiwa Mbui umalize.
Asante sana Mheshimiwa Makau, Your Lordship Bishop na viongozi wa kanisa, asanteni sana for the patience you have had. Kwa majina ni Robert Mbui, mbunge wa Kathiani, Deputy Leader of Minority National Assembly na pia organizing secretary wa chama cha Wiper. No mombi kango unga mana mwima chama kila kitu. Everywhere I go, unajua Mheshimiwa Yegon, tukienda tukisalimiana hata kwenyu watu wakiinua mikono, huwa anapiga picha natumia Kalonzo, naambia unaona watu wote wameingia kwa Wiper. Sababu Wiper tunainua mkono. Mheshimiwa Mule, kwa niaba yakwa na family yakwa na asuo nthe naweta ni pole. Ni pole kwaku na family yenu yonthe na atui na nana mamam. Na ngiasie kana umuthi nye ila ngukaba ndiukite bana cheva niukite nukite kusherekea maisha ma mwaitu. Niki nikwithia mama nukunia wia wake nona baba ongama ciana baongama esukuwe na ala niwie makawa weta ciana cia esukuwe make kuu ni kumaanisha we nukunia wia ula wake wi muito. Na indi vai kindu ki muyo kwa muciai kwisa kuona mwana wake atwika mutongoi eka wa kisio mutongoi wa Kenya. Kunya nenda kwasia tukite tusherekee maisha ma mama. Mheshimiwa Mule na family ekaini mwe ni asante kwa kila neew'a bana kila nona. Kusuvia muciai ni kindu cha bata muno. Kitumi ni kaingi wisaa kwithia mundu ekalitwe maisha ma thina eona ciana wasomethisie aea na ciakwata mawia lakini imwekeo cha na thina na muthenya wa kuka umumacia la wetwa aithoewa ngua nikenda ekiwe sandukuni na ngua mpya ona tesa utetheka lakini muciuni noona mamosu anasuvika anaimusuvia nesa ona mukasisia visa ila si nthini wa program yesu. Mheshimiwa, thank you very much and you are a very good example for a lot of us. Ningesema sisi wote wale tuko na nafasi, tafadhali tutunze wazazi wetu. Sia kwa chao weta ni kana no usio tukakwata na ta Kenya. Tushikane kama Wakenya kwa sababu ile vita tuko nayo imekuwa mingi sana. Tutafute kiongozi ambaye atatushikanisha 2027. Na huyo kiongozi lazima awe mtu ako na experience. Lazima awe mtu ambaye hana uongo. Lazima awe mtu ako na heshima. Lazima iwe ni mtu ambaye sio mwizi. Na kwa hivyo mimi nataka kuambia, tukienda kufika 2027, mkianza kutafuta kiongozi, mimi niko na mmoja. Na mimi tumeangalia historia yake. Hata Kawaya ambaye ni leader wa pande ile ya UDA amesema wametafuta makosa ya Kalonzo wakafanya nini? Wakakosa. Kwa hivyo mimi ningetaka kuomba wale wote ambao wanataka Kenya iende mbele, tafadhali tushike kiongozi wetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Sasa Mheshimiwa Mule, niko na ujumbe wa kutoka kwa kiongozi wako wa chama cha Wiper. Niko na ujumbe wa rafiki yako, your namesake, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Alikuwa haje hapa and I know alikuwa ametuleta sisi wote nyumbani kuja kusema pole, na alikuwa aje hapa. Lakini you are aware that this leo ndio pia harusi ya kijana wake. Na harusi ya kijana iko Naivasha. And you are also aware that mom hataweza kufika kule, kwa hivyo mzee ndio anaenda kufanya kazi ya baba na mama. So amenituma akaniambia nikwambie ni pole, he would have loved to be here, but unfortunately sometimes because of family matters, kijana angemsamea kama angekuja alafu aende amechelewa. So I want you to understand that he would have loved to be here, but he told us to come and represent him. Message ya my party leader ni moja tu. Moja tu. Wakenya mnajua after the last election there was a lot of chaos. Because every time, every 5 years tukipiga kura, kunakuwa na maswali. Kuna wale wanasema waliibiwa, wakati inatangazwa tunaenda kotini, mara mingi tunaenda hata kuandamana. And so after the last election, kukawa na majadiliano ya national dialogue na kukatoka report inaitwa NADCO report. My party leader ndio alikuwa one of the co-chairs wa hiyo NADCO report. Hiyo report inasema hivi, so that we don't have any future fights after elections, tushikanishe wale viongozi wanataka kuitisha kura wakae chini ili tupate IEBC that is independent.
I want to report, unfortunately, that IEBC has already been, names have been forwarded to Parliament, but there was no consultation. Party leader wa Wiper was not consulted. Any of the leaders within the side ya People's Loyal Opposition were not consulted. Na hiyo ndio tunajiuliza, we will try what we can, hata tutaenda kotini. Lakini what we have seen ni kwamba wale wamechaguliwa, some of the people that have been named as commissioners ni rafiki and cronies of the UDA brigade. One of them is a relative and in-law of a senior cabinet secretary of UDA in the government. Yule ambaye anachaguliwa kuwa chair apparently is a very close friend of Josphat Nanok, who is a deputy chief of staff in State House. Sasa tunauliza, haki itakuwa wapi kama wale wanakaa State House ndio wanapewa nafasi ya kusimamia kura? Lakini the last message amepeana ni hii. It does not matter, Mr. President, even if you appoint yourself as a chair of IEBC, Kenyans are tired. In 2027, asubuhi tumesema kitu moja, RMG, Ruto must. Asante, may her soul rest in eternal peace. Thank you.
Let's appreciate our leaders. Tuwapigie makofi jameni. Twitunge wa vote of thanks ni Julius Kyalo. Na indi twamina ni kulia our constituency staff mwambie kwivanga na ushers maitu, we clear the way.